Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Geita imeendelea kuchunguza safari ya China iliyokwenda aliyekuwa mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Geita Zahara Muhidin Michuzi ambaye Desemba mwaka jana alihamishiwa halmashauri ya mji wa Ifakara. Uchunguzi huo ulioanza mwanzoni mwa Novemba 2023 ulitokana na agizo la mkuu wa wilaya ya Geita Cornel Magembe aliyelitoa mwishoni mwa Oktoba 2023 la kuitaka taasisi hiyo kuchunguza safari ya mkurugenzi huyo aliyekwenda nchini China kama ilikuwa kwa maslahi ya halmashauri ya mji wa Geita au maslahi binafsi. Pia ameitaka TAKUKURU kubaini kama matumizi ya safari hiyo ilitokana na fedha za halmashauri au fedha binafsi, na endapo atabaini kuwa alitumia fedha za halmashauri zirejeshwe na zielekezwe katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika halmashauri hiyo. Akitolea ufafanuzi wa tuhuma hizo, naibu mkuu TAKUKURU mkoa wa Geita Azam Taita amesema uchunguzi huo umechukua muda mrefu kwa kuwa ni wa mtu mkubwa kwenye taasisi, lakini pia fedha zilizochukuliwa ni nyingi na swala hilo linahitaji uchunguzi wa hali ya juu. Katika hatua nyingine, Mtaita amesema kuhusu kuhamishwa kwa mkurugenzi huyo ni faida kwa timu ya uchunguzi kwa kuwa imewapa uhuru watumishi wa halmashauri hiyo wanaopaswa kutoa ushahidi na kuifanya TAKUKURU kufanya uchunguzi wao kwa kina zaidi. Na hii ni kwa sababu uchunguzi huo utachukua muda mrefu kutokana na wadhifa wake na kiasi cha fedha ni kikubwa na kuna mambo ambayo yanatakiwa kuhakikiwa, hivyo ni bora uchunguzi ukaendelea kuchukua muda mrefu kwa ajili ya kupata matokeo yaliyochanya. Hata hivyo, amesema uchunguzi huo utakapokamilika utatolewa taarifa na TAKUKURU kama wanavyotoa taarifa nyingine baada ya kufanyiwa kazi. Zahara Muhidin Michuzi aliteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mkurugenzi wa mji wa Geita tarehe 1 ya mwezi wa 8 mwaka 2021, akiwa ni mkurugenzi wa nne tangu mamlaka ya mji wa Geita ilipopata hadhi ya halmashauri ya mji. Mimi ni Benedicto Misana na hii ni Mawengi TV. Endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi.